Hapa niko na wataalamu leo. Tuanze kumtambulisha. Kitanzania tungeweza shikamoo dokta. Tunaanza na Dr. V mwenyewe. Tutafanya ma interview kwa kirefu sana, lakini huyu hapa ni mtaalamu wa masuala ya kifedha. Lakini kuachilia hapo, una PhD, ume specialize kwenye nursing, mambo gani?
Nursing, okay, yeah. So my doctorate in nursing iko in nursing practice.
Okay.
Nimesomea mambo ya family nursing practice.
Na
Lakini nafanya kama kwenye kitengo cha internal medicine hospitali.
hapo Marekani una miaka mingapi?
Jumla kama miaka niko kutokea mwaka 2008, kwa miaka 10 na kitu.
Kwa kama mimi 2000, miaka 15.
Yeah.
Ulikuja huku baada ya kumaliza high school.
Ndio.
Ukaja kwanza kufanya bachelor degree.
Ndio.
Tutaongea zaidi kuhusiana na masuala ya hayo ya elimu inakuwaje.
Sawa.
I'm looking forward to seeing you tomorrow on the soccer field.
Hapa tuna mtaalamu mwingine, Dr.
Yeah.
Clark, Kibona Clark. Tutakuja kwako mkuu.
Ah. Hmm.
Mwalimu profesa.
Hmm.
Unajua usitumie neno profesa.
Hmm.
Howard University.
Hmm.
You are one of the good examples ya watu wachache waliokuja Marekani wakiwa wadogo.
Yeah.
Wengi tumekuja tayari tumeshakuwa wakubwa. How many years uko Marekani?
Hmm. Yeah. That's gonna give my age, man.
Oh, okay. But since you are 5.
Since I was 5. Yeah.
The hotel.
Yeah.
Inawezaje kuendelea kujua Kiswahili kwa miaka yote hiyo?
Ah.
Mkuja ni mdogo kwa sababu mtakuwa umeshasahau.
Yeah, lakini nilifika, I didn't know any English, only Swahili when I first came, when I was 5. Sasa it's like I had to I forgot Swahili and then I had to learn again. So now my Swahili is rough.
Okay.
Yeah, sasa
Unafundisha nini?
African studies.
Okay.
Yeah, nafundisha
PhD ulisoma chuo gani?
hapa, nimesoma hapa Howard University, nilisoma African Studies.
Howard University.
Nikimaliza nilienda California kufundisha kwenye California State University, Los Angeles.
Okay. UCLA.
Ah, no, sio UCLA, Cal State LA, yeah.
No. Yeah, okay, yeah, state, yeah.
Alafu nilirudi hapa 2015 kurudi kufundisha hapa.
That's I know, no, because I used to hike. I used to go hike. I know I don't look like I'm hiking, but I do.
And so since then,
I used to go hiking.
Kitu kimoja ambacho nakifanya hapa kuachilia kuwa mwalimu, wewe ni mkuu wa masuala ya department yako na kuhakikisha kwamba tunapata watu wengi kutoka East Africa na hasa Watanzania.
mm, mm,
Tutakusaidia kuhakikisha tunakuconnect na Watanzania wengi wanakuja hapa,
mm. Lakini I want to encourage people to definitely consider African studies. I think wengi wanasoma like finance, economics, computers, lakini
kwa sababu watu wana confuse kati ya vitu viwili, African Studies and history au African Studies and anthropology. Wanasahau kwamba African Studies is beyond that.
Exactly.
African Studies can be rural development, can be community development, can be leadership, can be, it has so many disciplines inside it.
Yeah. Yeah.
Kwa watu wanakosea hiyo hapo.
Halafu African studies, you can go to kufanya kazi na NGO, civil society, governments, business, anything. Unaweza kufanya like with work, go home to work in the governments. You can stay here, work with NGOs. You can go into business. You can, and with an African study, it just depends on your focus.
Okay.
Yes, if you want to focus on economics in Africa, you can do that. If you want to focus on development in Africa, if you want to focus on, business connecting or organizations that want to do business in Tanzania, you can do that kind of work. You can work, yeah.
Naona unakula pilau hapo.
Yeah.
Aya, enjoy. Hapa tuna dakta mwingine. Leo tuna madokta watupu.
Hayo majungu hayo.
Maana tuna Dr. V, hapa tuna Dr. Muhammad Ali, hapa tuna Dr. Kibona Clark. Tuje kwa Dr. Muhammad hapa. Mambo vipi mkuu?
Salama kabisa.
Wewe umesomea PhD kwa masuala gani?
Nimesomea IT, IT engineering.
IT. Okay. Ulisoma bachelor huko au umeanzia masters huko?
Mimi nimekuja huku miezi kama 4 baada ya kumaliza high school.
Kumaliza high school.
Kwa hiyo kumaliza high school tu mimi nikapiga pipa nikaja.
Kweli nyewe V amemaliza high school akaja Marekani. Wewe umemaliza high school kuja Marekani. Wote ni madokta. Huyu kaja na miaka 5. Kwa kweli tuna safari very impressive.
Ehe,
Kwa una miaka mingapi hapa Marekani?
kabisa. Na huu mwaka wa 21 sasa niko Marekani.
Umekula chumvi ya hapa kweli.
Eh, mimi hapa sasa hivi naona nimelipaki hapa.
Aya, swali la kizushi. Watu wengi na hasa sisi tulioko tunatoka East Africa na hasa Tanzania, tunaamini kwamba mtu akija Marekani anaenda kuteseka, anaosha vyombo, anafanya kazi za kutoza wazee, kufanya madude gani. Lakini watu wengi hawajui kama kuna madokta kama nyie mnafanya kazi ambazo ni kwenye ofisi za kueleweka. Unawaambiaje watu wa namna ile pale?
Naambia ni kwamba kuna ile idea ya zamani iliyokuwa kwamba watu wakija, watu wanazamia meli, ukienda kule, ukienda nchi nyingine lazima ukafanye vitu kazi za level ya chini. Hilo swala sio kweli, ni malengo yako tu mwenyewe, nini unataka, nini umepanga katika maisha yako, basi hicho ndio ukikilenga hicho utafika. Mimi mwenyewe nilikuwa ni swala hilo la kwanza kwamba nilikuwa na lengo kwamba nikifika hapa basi hata kama nikifanya hizo kazi za chini, lakini lengo langu ni kufika mahali.
Ni transition.
Sasa ndio hiyo nika set goals, nikaa najiwekea timelines mwenyewe, ndio hiyo ikawa inaelekea. Kwa hiyo ukipanga kitu unaweza kufanya utakuja kufanya as long as hii ni nchi ya sheria, ukifuata sheria zake opportunities zipo tu, unaweza ukapata.
Kwa haraka haraka, wewe kama immigrant miaka 21 ulioko hapa, chakula gani unakimisi sana kibongobongo kwa chilo pilau unayokula?
Kwa mimi mwanzo mwanzo nilikuwa napata shida sana na ule udoo kidogo, yani kuna sijui kashata sijui kuna nini, vitu hivyo ndio nilikuwa navimisi sana, lakini baadaye bwana nikaona nilipofika mahali ya kwamba nilipowacha ukapera, mimi nirudi nyumbani tu. Kwa hiyo sasa hivi menu nyumbani kama za nyumbani.
Okay. Poa kabisa. Wewe chakula gani unakimisi?
Mimi biriani. Niliwaambia tuna maharage. Unajua yani kuna baadhi ya vitu bado ladha yake ni havitesti kama nyumbani. Hata upike vipi. Kwa hivyo kuna vitu kama yani vitu simple, mboga, matunda. Kitu cha kwanza nikifikaga nyumbani Tanzania lazima nile matunda.
Mtu akiingia leo Marekani pap kashuka na I mean, fresh from the boat, japo ni ndege, utamwambia asifanye kosa gani aweze kufanikiwa Marekani?
Asifanye kosa gani? Asifanye kosa la kuuliza maswali na kuseek information. Kitu kimoja ambacho mimi nakumbuka nilipofika Marekani nilikuwa nalalamika sana kwamba kwa nini sipati vitu kama scholarships, kwa nini internationals ni ngumu na vitu kama hivyo. Marekani mmoja akaniambiaje, akasema one thing about America, if you don't ask, you'll never know. Kwa hiyo watu wasirelax, wasione kwamba oh, nakuja tu kufanya shule and that's it. No, always seek information and develop zaidi, yani tafuta mambo, endelea kujiendeleza. Yeah.
Sawa kabisa. Ngoja tuende kwa dokta mwingine hapa. Leo hapa.
Ah.
There are so many doctors.
Ngoja kwanza amalize kula, lakini ngoja kwa dokta hapa. Mheshimiwa dokta, sema shikamoo dokta. Mambo vipi mkuu?
Ah, safi safi, mambo.
Unaweza kujitambulisha haraka haraka?
Yeah, mi naitwa Shabani Fundi. Ah, naishi Dr.
Dr. Shabani Fundi.
Shabani Fundi. Ah, huwa mara nyingi sana sipendi
Huku hatutumii, lakini inabidi tuheshimu, ulipigana darasani.
yeah. Lakini mi huwa sipendelei kutumia titles first kujitambulisha. Kwa hiyo napenda kutumia jina langu mwenyewe tu Shabani Fundi. Ah, hivi vitu vingine vya titles sijui nini vitakuja huko mbele ya safari.
Vitakuja, yaani. Na wewe ni daktari katika masuala gani? Yaani PhD yako ni masuala gani?
Ya PhD yangu sana sana ilikuwa kwenye mambo ya tabia za watu. So like behavior, like people's behavior, learning styles, and all that kind of stuff. So modality, how people are actually thinking, like the thinking portion of your understanding of things, how you process things.
Yeah.
Hiyo ndo ilikuwa sehemu kubwa ya thesis ambayo nilifanya ya mambo ya elimu. Kwa hiyo nimejikita sana kwenye jinsi gani watu wanajifunza. Sasa kujifunza kunategemea na hiyo learning styles.
Ndio. Ndio.
Okay? So na learning style inatokana na tabia za binadamu. So hayo mambo yote matatu yanahusika kwenye issue nzima ya uelewa katika elimu.
Na hapa Marekani una miaka mingapi?
Ah, hayo maswali mazuri. Ya, Marekani na miaka kama 21.
21.
Nilikuja hapa mwaka 2001. Nilikuja hapa kufanya masters ya mambo ya marine science na ndio baadaye mbeleni nikaja nikaingia kwenye mambo ya elimu.
Okay.
Yeah.
Katika miaka yako 21 hiyo tuliyoko hapa Marekani, kitu kimoja ukimwambia mtu anayekuja leo hii Akijue ili aweze kufanikiwa ni kitu gani?
Kwanza ningependa kuelezea kuhusu mafanikio.
Yeah.
Mafanikio ni tofauti kutokana na mtu.
Ya mtu na mtu.
So mafanikio hayana like one definition.
Yeah.
Right? Kwa sababu hiyo ndio watu wengi wanachanganya kwamba ukiwa umefanikiwa lazima uwe hivi.
Yeah.
Kila mtu ana mafanikio yake. So kwa hiyo inabidi uchague jinsi gani unataka kufanikiwa na uweke mipango or goals to get to that kind of mafanikio ambayo wewe mwenyewe binafsi unayataka.
Ndio.
Yeah.
Sasa vitu gani yani kama kitu kimoja ukimpa ushauri mtu amekuja mpya ili atimize malengo yake anayotaka, kama ni ya kusoma apate degree au ni ya kupata kazi nzuri au ni ya whatever itakavyokuwa, vitu gani yani kwamba zile basic kwamba vitu hivi ni vya msingi vya kuzingatia hivi vya
Consistency, consistency. Kwa kila kitu yani lazima uwe consistent. So you have to ask if you need help, people will help you.
Okay.
Like in most Americans wako very humble in terms of helping people. So if your goal is to be like a professor or something, you know the journey has to go through school. Labda kama unataka kuwa IT person, the journey has to be this way.
Yeah.
So understand your journey, understand your goal, and align all those things together to get to where you need to go.
Kazi yako ya kwanza wakati unafanya masters ilikuwa ni ipi?
Hilo swali zuri sana.
Box gani ulipiga la kwanza
Boksi, boksi.
kabla hujawa professional?
Ah, boksi la kwanza kuja Marekani. Boksi. Uzuri kwa mimi nilikuja Marekani nikiwa na visa tayari.
Yeah.
So I did not come here to get the visa here in the US. I got the visa when I was in Tanzania.
Yeah.
So when I came here, it was easy for me to transition na ile elimu yangu niliyokuwa nayo nikafanya kazi. Kwa hiyo kazi ya kwanza kabisa ambayo nilifanya kazi na kampuni moja inaitwa Tetra Tech. Wanajihusisha na mambo ya mazingira. So my job was to actually do phase one environmental assessment. So we assess areas around if people want to construct a building, we have to do phase one analysis of the environment.
Oh, okay.
If it's gonna cause like issues to the environment, then we need to mitigate and eliminate some of those issues ili hayo majengo yasiongeze impact kwenye environment.
Ulisoma combination gani? A level.
Nilisoma Mzumbe,
Ndio shule vipaji.
PCB, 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 yeah, vipaji maalum.
Vipaji maalum hiyo.
Kuna kina Lunda wote tulikuwa pamoja pale. Lunda was not in PCB, so vichwa vikubwa, so unajua tu.
Haya, kitu kimoja hapo tunasema wanaosoma sayansi kibongobongo sio watu wa Kiingereza.
Yeah.
Wewe uwezaje kuwa fluent katika Kiingereza?
Ah, hilo swali zuri sana. Mimi nilikuwa na bahati, nilikuwa na bahati nzuri sana.
Mm.
Shule yangu ya sekondari nilisoma Kwiro Sekondari, ambayo iko Morogoro, lakini Mahenge.
Ya kule nafahamu yani. Yeah.
Ile shule ilikuwa karibu na mission.
Yeah.
Okay? Sasa wale wa mission walikuwa wanaleta wazungu wengi kuja kufundisha. So my secondary school I was actually taught by a British person, right? So ilikuwa rahisi pale kujifunza Kiingereza kwa sababu unajifunza alafu unaongea na mtu ambaye English is their native language.
Ndio mwenye lugha.
So that was like the easiest way to learn. Alafu kingine nilipomaliza chuo kikuu nilifanya kazi na British Council.
Hapo Marekani we learn a lot.
Yeah.
Sasa pale tulikuwa tunaleta wanafunzi kutoka Ulaya wanakuja kufanya kazi na sisi kwa miezi 6, miezi 9. So my whole time was only actually speaking English the whole day. So it was easy for me to actually get that conversational English like at a very, very high level. Yeah.
Safi sana, asante sana. Haya, tuna mtaalamu mwingine hapa.
Nimeanza kula bwana.
Ah, huyu hapa kwanza tunaanza na mtaalamu mwenyewe hapa ambaye amekuja na maji ya Kilimanjaro, sijui ameyatoa wapi yeye. Mtaalamu Kwame.
Mimi najua mimi ni very shy mbele za watu.
Wewe ni shy tangu lini?
Mbele za watu, lakini one on one namna hii tunapigana mpaka asubuhi hapa.
Upo, tuko na huyu.
Yes, boss wangu.
Niambie mkuu.
Salama kabisa.
Jitambulishe mheshimiwa.
Mimi naitwa Kwame Kinabo. Mchaga OG.
Mwenyewe.
Yeah, 100% Mchaga.
Mtani wa Mandungo.
Mama Marangu, baba Mrongo.
Ndio mangi wenyewe sisi ndio tumo Marekani huko.
Ndio.
Yeah.
Uko miaka mingapi hapa sasa hivi?
Nimekuja 2001, alafu nikaondoka tena nikarudi 4 years ago.
Eh.
Kwa hiyo 4 years ago nimerudi tena.
Okay.
Yeah.
Na katika kuepuka kwa Marekani, maana ulikuwa unaongea kipindi cha nyuma ukasema ulienda sehemu ya kuishi Hawaii.
Yeah.
Maisha Hawaii yako vipi? Sababu watu wengi sana tukija Marekani tuishi Hawaii, kule ni Zanzibar nyingine na ni expensive. Maisha yalikuwaje huko?
Unajua unapokuja Marekani ni shule nilipata. Shule ambayo nilipata ni Marekani kwa sababu nilimaliza kusoma IDM Mzumbe. Kwa kutafuta shule ambayo itachukua mimi kuendelea na masters kwa Kiswahili inaitwa
Mauzamili na mauzamivu madude gani hayo na complicate hao.
yeah, kuchukua uzamili. Sasa shule ambayo nilikubali iko Hawaii, ndio maana nikaenda Hawaii. Lakini Hawaii sikukaa sana, nikaa miezi 7 tu kwa sababu mimi nimekuja kusoma, nimetumwa na kijiji. Lakini sasa naenda Hawaii, baada ya darasa tunaenda twende beach. Nikamwambia ndugu yangu mimi nimekuja kusoma, nimetumwa na kijiji jamani.
Yeah.
Yes, sijaja beach, nimeacha beach Bongo. Naomba mnielewe. Basi ndo nikahamia Oregon. Nikamalizia shule pale.
Kwa mpaka sasa hivi yuko Oregon.
Yeah, niko Oregon.
Mvua vipi huko?
Yaani kama Mamdeni. Yaani kule ni mvua tu, hamna snow. Mimi sipendi snow.
Eh.
Napenda jua na mvua.
Okay.
Yeah.
Wewe wakati unakuja Marekani, what were main expectation? Ulikuwa unafikiri utakuja kukaa muda mrefu au ulikuwa kwamba unajua nakuja kwa muda mfupi nageuka? What was your expectation ulikuwa unakuja kwa mara ya kwanza?
Yaani muda wangu kwa Marekani nilikuwa nimaliza masters, nipige PhD, ni nyumbani nikafundishe. Babangu alikuwa mwalimu na mimi nilikuwa nataka niwe profesa, kwa hiyo ndo yani malengo yangu ilikuwa hayo.
Ndio.
Ni kuja kuchukua kujifunza na kupata experience, alafu nirudi nyumbani nikafundishe.
Ndio.
Mpaka leo nipo hapa najaribu kupata experience, nirudi nyumbani nikafundishe. Nitarudi tu, ni muda.
Ya nyumbani ni nyumbani.
Nyumbani nyumbani, yani pale Mamdeni ni kwangu. Mimi kama sema ni Mchaga OG mimi.
Kwa hiyo kama kawaida kama Mchaga maanake Disemba unaenda kuhesabiwa.
Kama ulikuwa hapo Disemba tarehe 25 niko nachinja mbuzi pale.
Eh.
Lazima nitambikie nichinje mbuzi.
Changamoto tumeweza zifahamu kwamba tunavyokuja hapa kuna hapa na hapa na hapa, wewe hujakaa kwenye snow, hiyo ni kitu tofauti. Upande wa vyakula ulipata changamoto gani kama wakati umekuwa mpya?
Sasa mimi ni mangi, mangi hawaendegi jikoni, lakini ukija Marekani nilienda jikoni. Siku ya kwanza naweka sufuria, moto ukawaka. Unajua zile fire, yeah, iliwaka ndugu yangu.
Nani detector zile?
Nikasema naunguza nyumba ya watu. Nimepangisha chumba, naunguza chumba cha watu.
Eh.
Weka frying pan, sitakusahau, fundi usicheke. Ndo naona frying pan mara ya kwanza. Weka frying pan, nikaka mafuta. Si nikaka hai ndugu yangu.
Uh-oh.
Nikasema nitaunguza nyumba ya watu. Yaani kwa hiyo changamoto ni chakula.
Eh.
Mimi napenda kula lakini sijui kupika. Na napenda sana chakula cha nyumbani cha Kiafrika Afrika nini, na sasa hiyo ndio changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ni watu. Kule nakaa kuna wazungu wengi. Ni a very friend, yani wana urafiki wakikuona, lakini ukipaka kisogo wanakupiga mpaka asubuhi.
Eh.
So, usiwape kisogo.
Eh.
Yaani unasema Ernest karibu bwana, ukishaondoka oh, ndio hivyo.
Eh.
Yaani that's the one thing ambayo nimejifunza. Yeah.
Okay, safi sana. Ngoja tuende kwa wengine.